I'm tired of these things. Sijui sasa unapenda huyu mara huku hii mambo ya love. Sijui.
Actually, that's your problem.
Na sasa tuseme ukipata ball na kunajua kuna ugonjwa.
Okay, one thing I wanted to know, by the way, nilipenda CJ kwa sababu ya hela.
Sasa kama umempenda juu ya do na yeye kama amefall deep inside utafanya aje? Tuseme in case akuache.
Hiyo ni juu yake. 'Cause what I need is actually money.
Ndio najua ni pesa lakini you have to look after your health kwa sababu ukipata ugonjwa utafanya aje?
Is it not my life? 'Cause actually I know myself, I know them, none of them akona ugonjwa. Hakuna mwenye akona, 'cause sote tumeenda VCT.
Ni sawa.
If I get nikipata ugonjwa, let me tell you one thing. Si nitakuwa na pesa, maanake nitaenda hospitali, nitapewa matibabu.
But money cannot buy everything.
But money can buy my life.
Itabidi sasa uchague mmoja kwa sababu huwezi sema unapenda wote.
Actually, it's very much difficult to choose. Imagine nawapenda wote, nitafanya nini?
Na sasa tuseme wakijua utafanya nini? Unajua sasa lazima wote watakuwa disappointed. Tuseme sasa ukiweza pata mimba na wote wakikuruka utafanya nini?
That's what I earlier told you, that no one will know unless you open up to
Ujue saa hapo ukipatikana kwa shida mi I have told you I have done my part.
Come on, you know we can't lose our friendship because of this silly thing.
Si ati nini, unajua natry kukuonyesha venye inafaa ufanye.
I don't know, maybe help me.
Sasa there sasa siwezi kakusaidia juu sasa if both of them wakikataa hiyo mimba ujue sasa it will sasa nini kwako.
Come on, you know that hakuna mwenye atakataa. Always unajua CJ ananipenda.
Na sasa sijasema tuseme ndio utaenda uambie huyu na akubali, si ndio? Na tuseme akifind out uko na mwingine utafanya aje? Sasa wakisema wote,
Actually, my friend, you're talking facts, but zote zapita tu. Zapita tu.
you have to choose one.
I can't do that.
Ni lazima uchoose mmoja juu sasa huwezi sema unapenda wote.
Ni wangu umependa.
But moyo huo inapenda mmoja, ipendi wawili.
Like seriously? That guy now.
Ah, wewe huyo
Sijakwambia. Hehe. Si amechafua rodi.
aje sasa.
Aje nakwambia.
Sasa
Hehe. Imagine almost all ladies kwa mtaa wamemkufia ama mpaka wako hapo. Na sijui.
ah, mi siwezi mkufia huyo, ana hela. Mi si nakwambia napenda watu wenye wako na hela.
Are you for real?
I need my love. I need my love.
Aha.
Where is my love? Where is she? Or can I go back?
No, baby, you can't come.
Where can I start? I just want to greet you warmly, then I want to greet her lightly because you are my love. Woo! I need my love. Hi. Babe. Woo! Hey, the only thing in my life I deserve.
For real.
How is life?
Life is good.
I'm seeing your friend and you.
Yeah.
You are just best in cars. I thought this one is a car.
For real.
I thought this one is a car.
How?
How?
The position you have seated, yeah, exclusively it's good. English is so very difficult. A bit, just a bit. Hello? Kata hiyo simu niko wewe nitakuja ndio ninunue biro, niko na mama yako. Yeah. Yes.
Babe, kwani alikuwa nani?
Watoto wa jirani, unajua sasa mimi ni mtu wa watu, nikifika tu hivi mtaa, watu wote King Kuku.
Kwani wewe ni baba watoto?
Huh.
Sasa unajua, Western ni mbali bana, sasa unajua. How is life by the way? How is life?
Life is good. Just chilling.
The other day we left when we were together with you. I left you with this friend of yours. He was at schooling. The other time he was schooling. I don't know where has she reached now. She was schooling the other time we were together.
Oh, actually, she can tell you.
No, you are there to tell me, not me to ask her.
Are you sure?
I'm your fiancé, so I must pass through you before you connect me to her.
Okay, I'll give you the permission to ask her. Why don't you ask her?
Give me the permission, babe. Give me.
Okay, babe, waweza kamuuliza.
Yeah. How is he schooling? I like those people who went and learned.
Well, school is good.
Uh-huh.
We're just in a long holiday.
No, your principal now and then usually confuse me. Every now and then he calls me, he calls me. Or you behaved.
Hey, babe. Unapigiwa simu?
No, babe. You told me to present myself and to this girl.
Ah ah. Ah ah. Inaenda mpaka extend unapigiwa simu.
Si mpenzi wangu, my dear. Babe, nisikize,
We
Ah ah ah
nisikize.
are just friends.
ah.
Yeah, you are the one who have introduced me to her.
Mm-mm.
So
Lakini kuna maneno watakana kuficha hata ukiwa na mpenzio.
no, babe, be yourself, be yourself. English is hard. Even now I'm trying to connect my sentence before you communicate. I'm finding it hard, so you must support me. Don't discourage me to enter her. How are you? Can I come and sit there so that you...
Come.
Can I?
Just come and sit. You're welcome.
Hey, this life is so hard. Can I touch her here?
No?
No, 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 don't touch me.
No?
Let me have a space between us. So how are you surviving when I'm out?
Mi nashukuru sana, umenifanyia mengi sana hapa duniani kuliko hata kila kitu chochote ambacho labda mi nakuwa nahitaji kila siku. Na we ndio moyo wangu, yani we ndio unanifanya nikuwe na raha, unanifanya nakuwa mwanaume kamili. Si kwamba labda venye uko hapa, ila ndani yako kuna roho ambayo ni ya mapenzi katika nafsi yangu ya kesho. Unanifanya nasimama wima kila siku kama mwanaume bora, lakini nakushangaa sana, umebadilika sana. Siku hizi si kama kawaida na si kama kitambo, yani umechange na sifurahi. Labda unaweza niambia ni kwa nini, mpenzi wangu?
Babe, unataka kumaanisha nini? Mimi nikabadilika kivipi?
Ndiyo, ulijua nakupenda, ndio maanake siku hizi unanizalilisha wakati huko unanifanya mambo tofauti tofauti na wenzako.
Babe, utajuaje naringa nikiwa na wewe?
Ndiyo, kuringa si issue. Hata kuna wengine wanaringa na magari ambayo si yao, wana haya baadaye wanaringa. Kwa hiyo pia unaweza kuwa unaringa na mimi kwa sababu sina manufaa yako baadaye. Lakini kama wewe unajua kweli mimi nakupenda, mbona unanifanyia hivi?
Babe, mi najua hamna kitu unafanya, bali kitu najua tu nakupenda. Ndio napenda.
Sijakataa unanipenda mpenzi wangu, lakini nikuulize, juzi umeniambia sijui haupati miezi zako, sijui period hazikuji. Sijaelewa unataka kumaanisha vipi, kwa sababu najua sijakuelewa hapo. Niambie tu ukweli kama kweli unanipenda.
Babe, acha nikwambie. Nina ujauzito wako.
Hilo ni jambo la kawaida tu, lakini niko happy. Hiyo happy bado inaniongezea huzuni, kwa sababu walipoleta hizi madawa za wanaume pia kumeza, mi niliendea shindano, na hata ukiangalia hapa kulia utaona kwamba nishachanjwa. Kwa hiyo sina nguvu za kiume za kupatiana ujauzito wowote. Hebu angalia hapa, huu ni wa kushoto, sio?
No.
Haya, hii ni nini? Hii ni sindano. Kwa hiyo mimi siwezi kupa ujauzito unless kama labda tu nimetoa alafu mimi mwenyewe nikupe, lakini sasa unanizingua hapa baby, unanizingua.
Baby, mi nataka ujue kuwa nina ujauzito wako na si ya mtu yeyote yule. Manake mi najua sina yeyote ila wewe tu.
Si kwamba vile, lakini wewe unanicheza, yani unanifanya mambo vibaya sana, unanifanya mambo mabaya kwa sababu hapa sitakuwa nakubali. Mimi nimepigwa family planning na kwa hiyo asante sana kwa maji, lakini yani mimi nimeshapigwa family planning. Sasa ukae ukielewa hiyo. Kama unanipenda kwa sababu ya hela, hela zipo, lakini sasa huu ujauzito ndio unanishangaza, yani unanihukumu kwa kitu ambacho sijakufanyia kweli, unanizalilisha, yani hiyo ni mauaji kabisa, yani unataka kunifanya mimi poyoyo, kibogoyo. Si kweli?
Baby, sivyo.
Haya, Kinkuku ni nani basi? Najua historia yote, Kinkuku ni nani?
Baby, sio ni rafiki yangu yule wa zamani, ama umesahau?
Sasa huyo ndio mwenye mimba yako.
Nani kakwambia hivyo?
Mnajua mechi nyinyi, mnajua mechi. Ati Arsenal ikipigwa moja, mnatuwekelea mbili, ati goalkeeper alitoroka na mpira, akaingia nayo goli mkahesabu.
Baby, wacha kuongea hivyo.
Sasa hiyo mtanihesabia pia mimi.
Baby, ongea vibaya.
Hata huko Tanga unauliwa tu. We shoga ni. Hata kama ni mapenzi mimi ha. Ha. Waluya huku tutakulaani, Waluya wa Tanga tutakulaani. Eno bakula mama you right. Kama unataka hela chukua na uangalie jasho lake. Usitamani mapenzi za wenyewe bana, ujui jasho lake linatoka wapi. Unyoa salate ngobio hakusi. Ama tukupeleke Zimbabwe tukate vidole.
Baby, uniamini?
Hai. Watu wameamini rosary, Mungu ashaitokea kwa rosary. We. Roli. Wewe ni bende hiyo mwene chobu kule sende yule wa masumbuko pakipaki. Go and take that mimba the masumbuko of hupaki. Uliniona na mandevu sasa you imagine this man is money match. Match yourself. Hey. Mimi nakupea do lakini ya kuachana. Hey. Haya kwa chisendi alafu kule tuachane tu kwa sababu mimi siwezi kubali hii mimba si yangu. Wewe unajua nilikuwa na bibi na nikakwambia bibi ako na watoto wawili, wewe hukuniambia kitu. Sasa hii mnaendelea mnaendelea mnaendelea. Ukitoka huku kukuna mnazi, unaenda huku unakuna mnazi. Mimi ni mnyama, mimi ni mnyama, sister, mimi ni mnyama. Nimechanjwa. Nimechanjwa.
Baby, sijui mbona uniamini.
Hey! Kana barahosa. It's not available. My makanga is not available for now. Yes. Narahesi ndani is here. You can see. So this pregnant is yours and your boyfriend. Kuku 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 kuku. Kuku kuku king. Okay? So mimi nataka tuachane.
Baby, usiongee hivyo.
Ukaenda ukamlelee Kinkuku mtoto wake, halafu ukishamaliza uzazi halafu utakuja tena tu date. Kwa sasa mimi niko nini? Nimepigwa vaccine ya pregnancy, yani family planning. Unaelewa? Na nimekunawa hivyo hivyo. Sawa. Kawasalimia wazazi. Shutu.
Baby,
Nataka kuvalisha pamba.
baby, acha kaa hivyo.
Hivyo ndio nitakaa.
Baby, nakwambia ukweli. Tafadhali niamini.
Amani yako itakuponya mpenzi.
Niamini tafadhali.
Amani yako itakuponya. Fanya hivi. Tukifika kwenye mahabara, kwanza ukaende kwenye maternity ukajifungue, halafu tuende DNA. Ukapime mtoto, kama ni wa kwangu basi. Kama ni wa kwako basi, au vipi? Lakini kwa sasa mimi naondoka. Nenda Zimbabwe. Kwanza nauza kidole kimoja tena. Shutu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.